Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao, Jothurwa untie.
Come again.
Jothurwa umo.
God have mercy upon us. Very interesting.
Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi.
Jesus.
Alikuwa hapa.
We don't care.
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende.
Yes.
Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura.
What?
Alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. Hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa.
Nice.
Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio wamepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP. Anaenda mpaka mpira ya chief.
Mama.
That is the way he camped here for 9 years. By the time he left, we are all crying.
Jesus! What did you say?
So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi. Mtaniambia. Mtaniambia.
Chai.
By the time he is through with you, shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna.
Surely.
Let me tell you my brother.
Surely.
Hiyo chama Kasongo atakufukuza.
Nani? Naeleza wewe.
Atakufukuza.
God forbid.
Because wao wanasema one time na yeye anataka kurudi. Akichanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu.
Hakuna.
Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million. Wakaharibika vichwa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us.
Allah. Allah.
But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome.
We don't care.
Tena kuna watu wengine ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku.
Muonga anawadanganya danganya hapa tu.
Ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment.
Sasa nyinyi
Kutakuwa na candidate mumo?
People are not serious.
Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua. Mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi?
Mnataka Kalonzo tena kuwa president aende ajenge jela ingine huko huko Kamthonzweni?
Yes.
Sisi Wajaluo na Wabukusu tena tufungwe huko. Kalonzo amejenga jela kwao na jela imejaa na Wabukusu na Wajaluo.
Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi?
Bure kabisa.
Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi?
Come on.
Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka.
Yeah.
Si amesema anataka? Sasa Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuja ongea na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote itaenda wapi?
Nani mwingine amesikia Gachagua akisema ati William Ruto alikampu mlima hadi akajua kutengeneza mtura? Mimi huyu jamaa na hizi comeback zake, mimi nasemanga kila siku, huyu si mtu wa kuguza hivi hivi. Anyway, hiyo haina issue. Mimi kitu amenishtua nayo ni kusema ati Kisumu, Siaya, Homa Bay hawakupiga kura venye inafaa 2022. Gachagua anasema over 700,000 voters walibaki nyumbani siku ya kupiga kura. Hati hiyo sasa ndiyo ilifanya Raila akalemewa na 200K votes. Hapo Gachagua ameongea ukweli tena. Mimi nakuambia, ukisikia Gachagua anatuma warning huko Nyanza, huyo jamaa anaongea kwa reality, si porojo. Anyway, sasa alitetea Uhuru kidogo.
Na Sifuna, mimi nakubaliana na wewe.
Exactly.
Uhuru Kenyatta alisaidia nyinyi watu ya ODM.
Hiyo ni uongo.
Wawache kumtukana. Uhuru alifanyia nyinyi kila kitu.
What?
Alafu watu ya Siaya, watu ya Homa Bay, watu ya Migori, watu ya Kisumu, watu 7,000 hawakuenda kupiga kura. Mkashindwa na kura 200,000. Angepita namna gani watu wakiwa nyumbani?
Kichwa yako iko sawa, you man?
Raila Odinga lost by 200,000 votes.
Jesus,
Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not turn out to vote.
Allah. Allah.
Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable.
This man!
The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded a million people to vote for him is a miracle. Wamuheshimu Uhuru Kenyatta.
What?
Na Uhuru Kenyatta hapana kihee ya rika yao.
Ai. Ai, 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 ai.
Wewe William Ruto ulituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? Hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta.
Sasa wewe.
Na mtu asiseme Bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila.
Eh?
Ati hii watu ya mlima ni wakabila.
Kichwa yako ni mzuri.
Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu?
No.
Alikuwa Mumeru?
Ubwago. No.
Alikuwa Muembu? Si ni Kalenjin?
Allah. Allah.
Nataka niambie William Ruto, please don't call us tribalists because tumekukataa. Siku tulikupenda tukikupatia kura ulikuwa unasema sisi ni wangwana. Saa ile umetusaliti, umetugeuka, unasema sisi ni wakabila. Sisi vile tulipea wewe, tunaweza pea Kalonzo, tunaweza pea Matiang'i, tunaweza pea Sifuna, hata hiyo Oburu tunaweza pea yeye.
Siwezi.
Sisi Bwana William Ruto hatuna deni na wewe.
Wamunyoro amesema vizuri, mtu yeyote mwenye anataka upresident isipokuwa Uncle Sam watampatia kura. Anasema hata kama Oburu Odinga anataka kusimama upresida, ajiunge tu na kampu yao ya opposition, alafu akikubaliana ni yeye, anasema hizo votes watampatia bila maswali. Sasa ametetea nani? Ametetea Uhunye. Anasema watu wawache kuingiza Uhunye kwa siasa. Kwanza anasema kwanza hii chama ya ODM ishapigwa sell mazee. Anasema the next move yenye inaenda ku take part pale ODM ni Ruto atahonga wana ODM wafukuze Sifuna kutoka kwa hiyo chama. Hapo mi siwezi bishana, kwa sababu ukisikia Gachagua ametaja kitu, never doubt. Gachagua ametaja over 10 na zote zimekuwa confirmed. So ukisikia anasema huyu Sifuna watafukuza ODM, we jua ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Very soon utaona. So sisi wacha tuangalie venye siasa ina move, cause unaona hizi maneuvers politically zitakuwa very lethal. ODM inaenda kufanya hivi, na Gachagua alisema ODM itazimwa na izimike kabisa. So that is what we are waiting to see.